Imepita takriban masaa kadhaa toka Wolper ameshare taarifa ya kunusurika kifo kufuatiwa kuumwa kwake, na anasema kwamba huenda pengine kuumwa huko kumetokana na ile hofu kubwa ambayo ameipata wakati ambapo amesikia taarifa za hivi karibuni zilizotokea kwenye taifa letu. Wolper ameshare picha kwenye Instagram yake, masaa matatu yamepita, na picha hii inamuonyesha kuna mdada amekaa kwenye chumba hivi akiwa mnyonge kweli kweli, mvua inampiga pale. Akawa ameandika akasema, nipo kwenye matibabu mazito ya hofu toka tarehe 30 mwezi wa 10. Nimeandika, nimefuta, nimelia, nimenyamaza. Niseme tu poleni sana kwa taifa kwa kupoteza ndugu jamaa na marafiki. Ni kweli inaumiza, lakini kikubwa nilichojifunza kwa hizi nyakati kama taifa tunahitaji kutubu kama isemavyo Luka 5:32. Jamani, nawaomba sana tutubu katika roho na kweli. Hivyo tujitahidi kuliombea taifa letu, mioyo yetu ijawe hofu ya Mungu, na ikumbukwe kuwa hiki ni kipindi tunachohitaji zaidi maombi, na Mungu atujalie hofu yake. Tuombe Mungu atupe mioyo ya ibada katika hizi nyakati. Akaweka alama ya kushukuru pale. Hiyo ni post yake ya kwanza Wolper kupitia mtandao wake wa Instagram, na akaweka ngoma ya Mungu ibariki Afrika. Unaona eh? Sasa baada ya kushare taarifa hii, muda mfupi tena uliopita, Wolper amepandisha posti ikiwa inamuonyesha yeye akiwa anatokwa na jasho jingi sana, na posti hiyo iliambatana na maneno yafuatayo. Kaandika kupitia Instagram akasema, ilikuwa kama utani nikaanza kutokwa jasho kali. Okay, anasema ilikuwa kama utani nikaanza kutokwa jasho kali sana. Ghafla nikakosa nguvu, nikasaidiwa kupata huduma ndani. Tukatundikiwa drip, nikapewa sindano, yani nilibustiwa kweli kweli. Mwisho wa siku nikapata fahamu, nikawa sawa. Sipendi kusema pressure maana nachukia huo ugonjwa. Huwa wanasema unaua watu sana. Ni ugonjwa wa hofu, na naamini wapo waliopoteza maisha kwa hofu kwa yaliyokuwa yakiendelea. Niseme tu Mungu atupe nguvu sote na tuzidi kuombea nchi yetu. Hii sio chimbuko letu. Zaburi 27 akaweka nukta nukta pale 13 mpaka 14. Poleni sote. Akaweka alama ya kopa pale ya mpasuko. Unaona eh? Samanini bwana, mimi sio mtaalamu sana wa kusoma Biblia. Hiyo Zaburi nukta nukta 13/14, kwa watu ambao wanafuatilia vizuri watakuwa wanaelewa Wolper hapa alikuwa amemaanisha kitu gani. Kwa hiyo kwa haya ambayo yanaendelea kwa Wolper ni kama vile Wolper amepata ugonjwa wa pressure hivi, kwa sababu kwa mujibu wa maelezo yake anasema toka tarehe 30 mwezi wa 10 hakuwa na furaha, hofu kubwa ikawa imetanda kwenye moyo wake, kitu ambacho kimepelekea kuumwa na kutundikiwa drip kama ambavyo amekuwa akielezea, lakini vile vile picha pamoja na video hizi unazoziona hapa zinapita. Sasa baada ya kushare taarifa hii, kama ambavyo wanafahamu wa Tanzania tena, wapo wanaoamini maelezo yake, lakini vile vile wapo wanaona kama vile Wolper anawachezea mchezo hivi. Wanaandika kupitia mitandao hii ya kijamii. Wapo wanaoamini as I said, na wapo wanaona hapana bwana Wolper, hiki ambacho anatuandikia hapa ametupanga. Japokuwa mastaa mbalimbali wameshuka pale na kumpa pole, akiwemo Aristotle anasema pole sana jirani yangu, lakini vile vile yuko Ice Boy Africa anasema get well soon G. Da I say pole sana, na watu wengine mbalimbali ambao wameweza kutoa pole zao kwa Wolper. As I said, wengine pia mashabiki wakaanza kuhoji hapo. Mfano huyu Penny anasema sasa hofu ya nini na wakati ulisema tusapotini, tusipotiki utatiki. Peleka unafiki wako mbele dada, kwa hofu ipi ulionayo haswa wakati nyie mnaowalinda. Umeona bwana wanaowalinda pu. Akaandika maneno kama hayo. Huyu anasema nakumbuka kuna siku ulisema hakuna tusijipya na tusipotiki itatutikia. Sasa una hofu ya nini Jack? Anauliza huyu. Mwingine huyu anasema kama kweli pole zenu ni za kweli, jikusanyeni wasanii wote muandamane. Maneno haya kwenye mitandao ya kijamii kufuatia posti hii ya Jacqueline Wolper. Jacqueline Wolper ameshare taarifa hiyo. Kwa hiyo kuna wengine wanamshukia, wanasema bwana wewe ulikuwa ni moja kati ya watu ambao haukuwa unatusupport. Sasa kwa nini leo hii unakuja unazungumza kitu cha namna hiyo? Kama kawaida kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya mashabiki wa muziki pamoja na watu wengine wa kawaida juu ya haya ambayo Yanaendelea kutokea kwenye industry. Wasanii wamekuwa wakishambuliwa na mashabiki juu ya ushiriki wao kwenye matukio ambayo wao wametaka wawasapoti. Wewe una mtazamo gani kwenye hili? Basi unaweza ukaniandikia hapa kupitia Upupupodcast na mimi nitakuja kupitia ujumbe wako, nitakujibu pia. Lakini unaweza ukaingia kwenye Instagram ya Haji the Credible ukashare taarifa zako huko.